Wengine wanatafuta upendo ili kuwajali wengine, wengine wamefanana na yule simba mnyama mkali, wengine watafuta tu mali, tena utu umepotea, kuna kiburi cha kumwaga damu za watu wengine.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, mkutano wa kimataifa wa shirikisho la wafanyabiashara wa Katoliki ulioanzishwa kunako mwaka 1931 ni matunda ya maadhimisho ya miaka 40 tangu Papa Leo wa 13 alipochapisha waraka wake wa kitume Rerum Novarum, yaani mambo mapya, msingi wa mafundisho jamii ya kanisa katika ulimwengu mambo leo. Huo ulikuwa ni mwanzo wa kanisa kuangalia changamoto zilizokuwa zinajitokeza katika medani mbalimbali za kijamii, kisiasa, kiuchumi na kitamaduni, ukinzani uliojitokeza kati ya mtaji na nguvu kazi na itikadi mbalimbali zilizoibuka katika kipindi cha karne ya 19. Kanisa lilipenda kupenyeza tunu msingi za kiinjili ili kuitajirisha jamii kwa kuinjilisha na kuenzi utu, heshima na haki msingi za binadamu, kwa kubainisha haki na dhamana ya kanisa katika masuala ya kijamii. Huu ufahamu unapata chimbuko lake kutoka katika mwanga wa imani ili kufundisha na hatimaye kukuza na kudumisha haki na upendo katika jamii, daima kwa kusoma alama za nyakati na kuendelea kupyaisha ulimwengu ili uweze kuwa ni mahali pazuri zaidi pa kuishi. Kunako mwaka 1949 mkutano wa kimataifa wa shirikisho la wafanyabiashara wa Katoliki ulipata sura mpya na kuwa na mwelekeo wa kiakumene kwa kupewa jina jipya International Christian Union of Business Executives, na nchi nyingi zilijiunga katika mkutano huu ambao kwa kifupi unajulikana kama UCIDI. Zote hizi ni jitihada za Mama Kanisa katika kukuza na kudumisha mafundisho jamii ya kanisa kwa kujikita katika kanuni, maadili na utume katika masuala ya kiuchumi. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco hivi karibuni amewatumia wanachama wa UCD ujumbe wa matashi mema akiwataka kujiaminisha chini ya ulinzi na tunza ya Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo katika shughuli zao za kila siku, ili kuweza kufanya kazi hizo zote kama wafanyabiashara wa Kristo wanapaswa kujizatiti zaidi katika kipaji cha ubunifu ili kuweza kuongeza thamani ya shughuli wanazozitekeleza. Vinginevyo shughuli zote hizi zitahifadhiwa kwenye majumba ya makumbusho. Mwenyezi Mungu amemfundisha mwanadamu kujikita katika mchakato wa uumbaji kwa kuhakikisha kwamba anatumia kikamilifu kipaji cha ubunifu ili kushiriki katika kazi ya uumbaji. Mwenyezi Mungu bado anaendelea kuonesha ukaribu wake katika historia na maisha ya mwanadamu na kwamba kazi ya ukombozi bado inasonga mbele. Huu ni mwaliko kwa wafanyabiashara wa Kristo kuwa wabunifu kwa kuunganisha ubunifu wao na kazi ya uumbaji iliyotendwa na Mwenyezi Mungu ili kupata ulinzi, kinga na maongozi yake katika hatua mbalimbali za maisha na hasa wakati wa shida na changamoto za maisha. Hakuna sababu msingi ya kuogopa kukua na kuendelea kukomaa katika kipaji cha ubunifu kinachopaswa kuendelezwa. Athari za maambukizi makubwa ya ugonjwa wa virusi vya korona Uviko 19 ni changamoto na mwaliko wa kushirikiana na kushikamana katika udugu wa kibinadamu ili kwa pamoja kuweza kukivuka kipindi hiki kigumu katika historia na maisha ya mwanadamu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, uzoefu unaonyesha kwamba hakuna mtu anayeweza kujiokoa binafsi. Kumbe kuna haja ya kushikamana kwa dhati. Watu wa Mungu wanaweza kutoka katika janga hili wakiwa wamepiaishwa zaidi, au wanaweza kuelemewa na ubinafsi wao na kujikuta wakiwa wanaogelea katika mawimbi mazito ya maisha. Ni kutokana na hali na mazingira kama haya, wafanya biashara wanayo kazi na mchango mkubwa katika kukabiliana changamoto mamboleo. Yote haya, anasema Baba Mtakatifu Francisco, yanahitaji ujasiri na ubunifu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea ujumbe huo wa Baba Mtakatifu Francisco kwa wafanyabiashara wa Kristo ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Wamezoea kupata mali bila kuwa na moyo wa utu, kuwatoa wengine kafara, si tatizo, bora wafaulu kupata viungo vya wenzao, wao wanachojali ni mali.
Kazi yake Mwenyezi alivyomuumba huyu